Uko usemi usemao kwamba tunza mazingira ya kutunze, lakini kwa sasa jamii kubwa ya Watanzania imekuwa ni tofauti na vile tulivyotarajia. Uharibifu huo umekuwa ukifanywa na raia ambao wanalima ndani ya vyanzo vya maji, wengine hufanya shughuli zao za kijamii katika vyanzo hivyo vya maji. Wengi wamekuwa wakiharibu mazingira kwa kiasi kikubwa, hali inayopelekea kuwa na ukosefu mkubwa wa maji, lakini pia hata mvua kupungua. Kama Kakwale TV leo tumekusogezea baadhi ya wazee ambao wao wanajua mambo mengi ya kizamani, walikuwa wakitumia mbinu gani kutunza mazingira na sasa hali ikoje? Mimi naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV.
Ilikuwa misitu, wanyama walikuwepo. Jinsi watu walivyozidi kuwa wengi, misitu ilianza kupungua mpaka kuja kufika kwenye miaka ya 60 misitu ikawa imemalizika. Wakati ule kutoka hapa kwenda Milanzi, kwanza mto wa Ruichi ulikuwa huwezi kuvuka, kulikuwa na mpunga. Ukitaka kuvuka mpaka upite Utengule, na ukitaka kuvuka tena kwenda ng'ambo ukapite Marangani. Sehemu zingine zilikuwa hakuna mahali pa kuvuka, kulikuwa na misitu ya mpunga ile ambayo imebanana kabisa. Lakini kwa sasa hivi kutokana na kilimo cha mule Ruiche, mpunga zote zimekwisha. Kwa hiyo hali halisi ya mambo hayo ya misitu sasa hivi hamna hata kidogo. Na wakati ule mvua zilikuwa ni nyingi sana, mito ilikuwa saa zote imejaa, maji yalikuwa hayana shida, na
Lakini hali ya hewa ilivyokuwa haikuwa kama leo. Ilikuwa mvua inanyesha kuanzia mwezi wa tuseme, ilikuwa ni masika, ilikuwa inaanza tarehe 15 kugawana kiangazi na masika, tarehe 15 mwezi wa 11 ndipo tulikuwa tunapanda vyakula na vinastawi sana, wala tulikuwa hatuweki mbolea. Na miti hii unayoiona hii ilikuwa haikatwi ovyo ovyo. Sana sana sehemu za kule kwetu kuna sehemu ambazo zilikuwa zinaruhusiwa kukata kwa ajili ya kuchoma ili walime ulezi, na ulezi ulikuwa unastawi. Sasa baada ya hapo mimi niamua kutoka kijijini kaja hapa mjini Sumbawanga. Nilipofika hapa mtaa wa Msua, ukweli nilikuta vichaka sana hapa, ni vichaka vitupu. Hata mimi mwenyewe nilijaribu kulima bustani kwenye hii korongo, tukigawana na majirani tukalimalima, basi tukaona mvua ikatutinga. Ilipoanza maporomoko kutoka kule chini kubomoa bomoa kujenga nani uwe mto, tukawa tumetingwa. Kuni vile vile tulikuwa tunasenya humu humu jirani, kama alivyotangulia mzee wa kwanza. Ilikuwa ni kichaka sana.